Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nikukaribishe tena katika kipindi hiki cha neno la Mungu pamoja na maombi. Tunakuwa na kipindi maalumu kwa ajili ya kumwomba Mungu na kwa ajili ya kusikia neno la Mungu. Tuanze kwa kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kuwa ni mwema, asante kwa pendo lako kuu na moyo wako kwa ajili ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo unakwenda kumtia moyo mtu mmoja. Unaenda kumtia moyo mtu mmoja, yeye aliyekata tamaa, aliyechoka. Bwana, utakwenda kumpa tumaini jipya katika maisha yake. Ninakushukuru Baba kwa kuwa ni mwema. Nakushukuru kwa ajili ya pendo lako. Nakushukuru kwa ajili ya wema wako mkuu. Sante Baba, katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu sana. Naitwa Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest. Siku ya leo tunataka tumuombe Mungu kwa ajili ya Mungu kutusaidia mioyo yetu ikapate kuona. Nataka niseme kwamba moyo ni chanzo kikuu cha mambo mengi katika maisha ya mwanadamu. Moyo ni chanzo cha mafanikio, chanzo cha ushindi, chanzo cha kusonga mbele. Na moyo ukiwa vizuri, yako mambo mengi utafanikiwa kuyafanya kwa sababu ya nguvu iliyo katika moyo. Moyo ukiwa vizuri, kuna mambo mengi utafanikiwa. Lakini moyo pia ukiwa katika hali sio njema, kuna kuanguka kwa mambo mengi, kuna kushindwa kwa mambo mengi, kuna kukata tamaa kwa mambo mengi katika maisha, na hasa tunapoongelea kwenye suala la mafanikio. Lakini pia katika mazingira ya kimahusiano, moyo ulio vizuri ni chanzo kikuu cha mahusiano mazuri katikati ya watu, chanzo kikuu cha mahusiano ya ndoa, chanzo kikuu cha mahusiano ya kifamilia kinatokana na mioyo ya watu, mioyo iliyo na nguvu, mioyo iliyo na uwezo wa kusamehe, kuachilia, mioyo ya kuweza kubebana, kusaidiana, moyo wa kuweza kushikamana. Maana huwezi ukamkubali mwingine kama huna nguvu ya kukubali madhaifu na makosa yake. Huwezi ukaunganika na mtu mwingine kama huna nguvu ya kuweza kukubali hata pale anapokosea. Kwa hiyo moyo ukiwa vizuri unaweza, ni chanzo kikuu cha kujenga mahusiano na kujenga maelewano katikati ya watu. Na ndiyo maana katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23 Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa hiyo moyo ni jambo muhimu, ni kitu cha muhimu sana, ni injini ya muhimu katika maisha. Na ndiyo maana Biblia inasema ulinde moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko kunakotoka chemichemi. Na hizi tunaposema chemichemi za uzima, hizi ndizo chemichemi zenye kuleta ushindi katika maisha yako. Na kama zikikosekana hizi, basi ndiko matokeo ya chemichemi ya uzima ni chemichemi ya mauti, ni chemichemi ya kukata tamaa, ni chemichemi ya kuchoka, ni chemichemi ya kutokusonga mbele. Waefeso 1 mstari wa 26 anasema, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, jue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Sikiliza, maombi ya Paulo makubwa kwa Waefeso ilikuwa ni kwamba anasema, ninawakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba utukufu, awape roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa hiyo maombi ya Paulo kwa Waefeso ilikuwa ni kwamba macho ya mioyo yao yapate kutiwa nuru, yakapate kufunguka. Maana kumbe moyo una macho, na macho ya moyo yanapoona yanaona mambo ya thamani. Anasema muone urithi wenu, utajiri wa urithi wenu katika watakatifu. Kumbe macho ya moyo yanapofunga, Moyo unapokuwa hauoni hazina ya thamani ya Mungu, lazima utatembea katika kuchoka, lazima utatembea katika kukata tamaa. Kwa hiyo maombi ya Paulo katika Waefeso na ukiangalia hata katika Wafilipi na Kolosai na makanisa mengine, maombi makubwa ya Paulo ilikuwa ni macho ya watu wa Mungu yakapate kuona urithi, utajiri huu mkuu ambao Mungu ameweka kwa ajili ya watu. Na hii maana yake ni kusema kwamba moyo usio na macho, moyo usioona ni moyo unayekuwa dhaifu. Moyo ambao hauoni utajiri mkuu lazima utakuwa dhaifu. Lazima moyo huu utakuwa mnyonge. Utajiri wa watakatifu, utajiri wetu katika Kristo unatufanya kuwa na moyo mkuu, unatufanya kuwa na moyo ujasiri, unatufanya kutembea na moyo uliojaa chemichemi ya uzima. Lakini macho yetu yanapokuwa hayaoni, macho yetu yanapokuwa kipofu, ndipo sasa hatuwezi kuona mbele, hatuwezi kuona utajiri, hatuwezi kuona hazina hii ya thamani kwa ajili ya watakatifu. Biblia inasema macho yenu yatiwe nuru, macho yenu yapate kuona, yaone utajiri wa thamani. Nimesema hapo kabla ya kwamba moyo waweza kuwa chanzo cha ushindi, ni chanzo kikuu cha ushindi wa mtu katika maisha. Mtu aliye na ujasiri katika moyo wake ana ujasiri hata wa kukabili yaliyo magumu mbele yake na kuyashinda. Mtu aliye na moyo wenye nguvu ni mtu ambaye ana uwezo wa kusimama na kusonga mbele licha ya changamoto, challenges ambazo zinaweza kuwa mbele yake. Lakini mtu dhaifu, Biblia inasema mtu aliye dhaifu anaweza kukimbizwa hata na kivuli chake. Mtu aliye dhaifu ni mtu aliye mnyonge, ni mtu ambaye hawezi kuwa na uthubutu, na hata akithubutu changamoto kidogo itamwangusha chini. Lakini moyo wenye nguvu ni moyo ambao una uthabiti, ni moyo wenye uthubutu. Na ndiyo maana macho yetu yakiona, tunao ujasiri wa kutembea, tunao ujasiri wa kukimbia, tunao ujasiri wa kukabiliana na hali yoyote iliyoko mbele. Na tukinena hata katika mazingira ya kimahusiano, moyo ulio na nguvu ya rohoni, moyo ambao unaweza kustahimili kuishi na watu wengine. Kuna mtu ambaye wakati mwingine katika udhaifu wa moyo huna uwezo kustahimili kukaa na mtu, huna uwezo kustahimili kuishi na mtu mdhaifu. Lakini mtu aliye na moyo wenye nguvu, moyo wenye hazina kubwa, anaweza kukaa na mtu yeyote. Kitendo cha Yesu Kristo kuja duniani na kukaa katikati yetu na watu wa kila namna, huku yeye akiwa ni mtakatifu na asiye na dhambi, na akaishi na watu wa aina zote, walio wakorofi, wenye kila namna ya hila na ubaya, na akabeba moyo wa neema. Huo ulikuwa ni utajiri mkubwa ambao Yesu alikuja kuonyesha. Utajiri wa kukaa na mtu wa aina yoyote, utajiri wa kusamehe makosa ya watu wote bila kujali ni mtu wa namna gani, utajiri wa kustahimili kila namna ya ubaya wa mtu. Nataka niseme kwamba ni moyo wenye utajiri huu wa pekee ndio unaweza kujenga mahusiano sahihi. Ngoja nikwambie, tunajua ya kwamba kuna changamoto tofauti tofauti, lakini mara nyingi kuharibika kwa mahusiano kunatokana pia na udhaifu wa moyo. Sio mara zote, lakini mara nyingi kuharibika kwa mahusiano, kuteteleka kwa mahusiano ni mahali ambapo mioyo ya watu haina nguvu, haina ujasiri wa kustahimiliana. Hakuna nguvu ya kubebana, hakuna nguvu ya kusameheana, hakuna nguvu ya kubebeana makosa. Watu ambao wanaishi huku wana nguvu ya kusameheana, ya kubebeana makosa, ya kustahimiliana, watu hawa wanaweza wakaendelea mbele sana.
Ni mahusiano ambayo sio rahisi kuyavunja. Mahusiano hayatokani na watu wanaoishi pamoja wasio na makosa, wasiokoseana. Hapana, hata watu wa namna hiyo hawapo. Lakini mahusiano yenye nguvu yanajengwa na watu ambao wana utajiri katika mioyo yao, watu ambao macho yao yameona rohoni, wanaweza wakastahimiliana, wanaweza kusameheana, wanaweza kuchukuliana, wanaweza kubebana. Kila mmoja ana uwezo wa kubeba udhaifu wa mwingine. Unapokuwa na uwezo wa kubeba udhaifu wa mwingine, uwezo wa kusamehe anayekosea, uwezo wa kustahimili udhaifu wake, basi hiyo ni nguvu kubwa ya ujenzi wa mahusiano. Nirudie tena, uhusiano hautokani na kwamba ni watu wanaishi wasiokosea, kwa sababu hakuna watu wanaoishi bila kukosea. Kila unayemuona ambaye ana nguvu aliyoko mbali na wewe, ukiishi naye utagundua kwamba ana udhaifu fulani. Ndio maana mtu mmoja alisema siku moja kwamba ukikutana na watu ambao wanaishi katika uchumba, ndani ya uchumba, wanaoishi katika uchumba mara nyingi wana furaha sana, kwa sababu hawajuani sana, hawafahamiani sana, wanaonana kwa mbali, wanafurahiana. Lakini mara wanapokutana pamoja wakaishi pamoja kama mke na mume, ndipo kila mmoja hugundua ya kwamba huyu mwenzangu hayuko vile ninavyotaka mimi. Kila mmoja anafika mahali anakata tamaa ya kwamba hakutarajia kwamba mwenzake atakuwa vile. Lakini tunapotembea katika nuru ya Kristo, macho yetu yanapotiwa nuru na kuona utajiri wa thamani wa Kristo, hapo ndipo tunayo neema ya kuchukuliana. Tunayo neema ya kugundua kwamba hakuna asiye dhaifu. Kila mmoja ana udhaifu wake. Lakini kama tukiishi kwa moyo uliojaa neema, manake nina uwezo wa kustahimili udhaifu wa ndugu yangu. Nina uwezo wa kubeba udhaifu wa ndugu yangu. Nina uwezo wa kumwachilia. Nina uwezo wa kumsamehe. Nina uwezo wa kumpenda hata katika mazingira ambayo isingekuwa rahisi kwa mtu wa kawaida. Utajiri huu unapatikana tu katika Kristo. Na mahusiano, ndio maana mahusiano ya kweli lazima yajengwe juu ya msingi wa Kristo. Ni Kristo pekee huleta utajiri huu katika roho, huleta uzima huu katika roho. Nje ya Kristo tunaona madhaifu mengi ya watu. Nje ya Kristo sisi tu dhaifu, tu wanyonge. Na tunapokuwa dhaifu na wanyonge katika mioyo yetu, tunaona unyonge mwingi kwa watu wengine. Tunaona madhaifu mengi, tunaona makosa mengi, tunahukumu sana, tunalaumu sana, tunatupa sana. Lakini kama tukiwa na nguvu ndani ya Kristo, tunauona utajiri wa thamani ulio ndani ya Yesu Kristo. Na hivyo hata wale tunaoishi nao, badala ya kuona makosa walio nayo, tutaona thamani walio nayo. Tutaona hazina pia walio nayo. Tutawatia moyo waliochoka, tutawatia moyo waliokata tamaa, tutawainua walioshindwa. Haleluya, haleluya. Siku ya leo nataka niseme kwa maneno machache ya kwamba ninakuombea ndugu yangu, macho yako yapate kutiwa nuru, uone utajiri wa thamani ulio ndani ya Yesu Kristo. Ndani ya Kristo Yesu uko utajiri wa thamani, nao utajiri huo utakupa kusonga mbele, ushindi katika shughuli zako, katika biashara zako, katika kazi zako, na ushindi katika mahusiano yako, wewe na ndugu zako, wewe na mwenza wako, kama umeoa umeolewa, lakini wewe na watu ulio nao kwa karibu zaidi. Nataka niombe pamoja na wewe, alafu nitaomba kwa ajili ya mahitaji mengine pia. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Mungu wetu, kama vile Paulo alivyowaombea Waefeso ya kwamba macho yao yatiwe nuru, waone utajiri wa thamani ulio katika Kristo Yesu. Baba, nataka niombe kwa ajili ya mwanao, kwa ajili ya mtoto wako, ya kwamba macho yake yakapate kutiwa nuru. Mungu wetu, kanyoshe mkono wako juu ya maisha yake, aone utajiri wa thamani Utajiri usiopimika ulio katika Kristo Yesu. Yesu Kristo katika utajiri wake wa thamani aletaye utajiri katika mioyo yetu. Tuone hazina ya thamani inayomtia mtu nguvu, inayomtia mtu ujasiri. Baba, ukanyoshe mkono wake wa kuponya, wa kuokoa, wa kuleta nguvu na uzima, wa kuleta kushinda, wa kuleta kufanikiwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neema yako ikatamalaki katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa kweli mwema. Ninakuombea ndugu yangu, macho yako yatiwe nuru, uone hazina ya thamani ya Kristo, uone nguvu ya thamani ya Kristo, uone ushindi wa thamani, ukapate kunyenyuka katika nguvu mpya, ukapate kunyenyuka katika moyo mpya, ukapate kushinda na kusonga mbele, ukafanikiwe katika mambo yako na shughuli zako bila kukata tamaa na bila kuwa na moyo wa kuchoka, lakini upate ujasiri wa kusonga mbele. Lakini ukafanikiwe pia katika mahusiano yako ya ndoa kama umeoa au kama hujaoa, mahusiano yako labda katika familia yako, katika kanisa lako, katika ndugu zako na katika jamii yako. Mungu akakupe moyo wa ujasiri wa kukubali watu wengine, kukubali wabaya, kuwakubali wanaokosea, kuwakubali watu ambao wana madhaifu. Bwana akakupe ujasiri huu wa thamani. Unaweza ukaishi na mtu wa aina yoyote, Bwana akikupa ujasiri huu, utajiri huu wa thamani. Mungu wetu, Baba yetu akusaidie, akupe nguvu, akupe ushindi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa nataka niombe kwa ajili ya madhaifu mbalimbali. Niombe kwa ajili ya magonjwa, ikiwa unasumbuka na ugonjwa, ikiwa unasumbuka na hali yoyote ile katika mwili wako au katika maisha yako, chochote ambacho adui ameleta na kinaleta usumbufu kwako, Mungu akapate kukufungua. Maadamu unasikia sauti yangu, sauti hii utakapoisikia, unapoisikia, ukapokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, tazama naomba kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya kufunguliwa, kwa ajili ya mlango ulio wazi mbele ya ndugu yangu, katika jina la Yesu Kristo. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote, maradhi yote, hali ya kuchoka, hali ya kuvunjika, hali ya kuugua, ninaiondosha kwa jina la Yesu. Ninaiondosha kwa jina la Yesu. Ninaiondosha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, funguka kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima wa Kristo pale ulipo kwa jina la Yesu. Ngome zote zinazoharibu, ngome zote zilizo mbele yako za yule mwovu shetani, zinazozuia kuendelea kwako, ninaziharibu kwa jina la Yesu. Pokea uzima wa Kristo. Pokea kufunguliwa. Pokea kufunguliwa. Pokea kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea uzima ulio katika Kristo. Pokea nguvu iliyo katika Kristo. Pokea kushinda kuliko katika Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu. Simama sasa katika uzima. Simama katika ushindi. Ikiwa utahitaji maombi zaidi, utahitaji maombi zaidi au ushauri, tafadhali niandikie kwa namba 0713787674. Amen. Amen.